Ujumbe unasema watu 10 wenye sifa sawa. Simama tuombe. Tuombe. Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, asante kwa hekima ya Roho na asante kwa maarifa makubwa unayotupatia kupitia maandiko matakatifu yaliyovuviwa na Roho. Na wakati huu tunapokuja katika kuhitimisha ibada yetu, tunaomba kwa ajili ya uvuvio maalum katika neno hili ambalo tunaenda kujifunza, hususan watu wenye thamani sawa, vitu sawa. Tunaomba e Bwana, tujue jinsi ya kutumia vitu hivi na viweze kutufaidi, viweze kutubenefit, viweze kutufanya kufurahia matoleo ya Mungu kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu najua hata kuwepo anayesikia wakati huu na atakayefuatilia baadaye katika YouTube ya Mvua za Baraka, hata kuwepo atakayebaki kama alivyokuwa. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, sema amina. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Nitasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 25. Mistari ni mingi, lakini nitasoma michache, maana nilikuwa nataka nisome mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Lakini kwa sababu nataka nihubiri kwa muda mfupi sana, naomba nisome mistari michache alafu nikueleze kile ambacho Roho anasema na kanisa, anasema na watu wake ulimwenguni mote. Watu 10 wenye thamani sawa. Mathayo Mtakatifu. Leo tumezungumza mambo mengi kutoka kwenye Mathayo na tunaendelea kuzungumza kutoka kwenye Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 10, lakini tutasoma mistari michache. Mstari wa kwanza Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana. Baada hujafanana, lakini utafika wakati utafanana na wanawali 10. Sema wanawali. Biblia inasema wanawali wangapi? 10. Sifa ya kwanza, watu wanawali 10, wote ni wana wali, wote wana sifa moja, thamani moja, jinsia moja. Shika hiyo, nasema shika hiyo. Ukiwa wewe ni mwanamke, una thamani moja na mwanamke yoyote, hata kama ni mbunge, wewe sio mbunge, hata kama ni ana cheo, wewe hauna cheo, wote mna thamani moja. Na ndio maana nasema hapa kulikuwa na wanawali 10, wote ni wanawali. Sema amina, sema amina. Na mwanamwali yoyote lazima awe mwanamke. Usijiite mwanamume mimi mwanamwali, watu watajua kabisa ushabadilika, wewe sio tena, wewe ni wa ajabu, unaishi Sodoma na Gomora. Haujatoka Sodoma na Gomora, sisi tulishatoka kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Anasema ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10. Hawa ni wote 10. Waliotwaa taa zao, wote wana taa. Sikiliza hiyo, wote wana taa. Sijui kama mpo hapa watu mnanielewa. Unajua Mungu hana upendeleo. Kuna vitu ambavyo tumepewa wote, lakini kuna watu hawajui kuvitumia. Na kwa sababu ya kutokujua kuvitumia, wanabaki pale walipo miaka nenda rudi. Wale ambao wanajua kuvitumia wanasonga mbele na wenzao wanawatazama, na hatimaye baadaye watakuja kuwa watumwa wao, watakuja kuwa wafanyakazi wao. Kwa hiyo anasema walitoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano sasa mambo yanageuka. Sikiliza sasa, wote ni wanawali, wote wana taa, wote ni wasichana, wote ni mabikira. Nisikilize, mtu anapoitwa mwanamwali hajaguswa na mwanamume, hajabikiriwa. Wewe kama watu walishaondoa, sio mwanamwali, sio mwanamwali, wewe ni mdada au ni mke wa mtu. Wote ni mabikira, wote ni wasichana, wote ni wanawake. Sema amina. Alafu wote wanataa, kila mtu mmoja, thamani yao sawa, jinsia yao sawa, rika yao sawa, umri wao sawa, uzuri wao sawa. Maana wote kifuani wakivaa wahitaji sidiria. Kwamba sasa mwana nipige jeki, lete Tanganyika jeki. Mwanamwali hahitaji sidiria, anatembea kwa uhuru, anakwenda zake tu.
Unaona kabisa vitu vya ta ta ta. Si tabu hiyo. Lakini wale wamefinywa finywa muda mrefu, hata kama hawajazaa. Umeona hapo nimeweka mkono. Wameyavimbisha. Wameharibu. Nitamani kumwambia mwanamke fulani, usimruhusu mtu ashike hiyo nyonyo mpaka uolewe. Sema amina. Sema amina. Nisaidie kama uko naye karibu, mwambie na kunong'oneza hiyo nyonyo isichezee mpaka uolewe wewe. Watu wanaruhusu nyonyo zao zinashikwa na watu ambao hawajaoa, mpaka zinavimbiana, zinapumka, hawatashika tena kwa jina la Yesu. Baada ya ujumbe hawataishika hiyo nyonyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa pili anasema watano wa hao wanawali walikuwa bahati mbaya wapumbavu, lakini wote wanawali, wote wasichana. Biblia inasema na Dina binti Yakobo akiwa mwanamwali, wenzake wamekaa nyumbani, wenzake wanaishi na wazazi wao, yeye na kimbelembele na kiranga na kihelehele, ngoja nikaone watu wa mji. Akatoka anakwenda kutembea mjini. Biblia inasema akatokea Shekemu, mtoto wa mfalme alikuwa anatawala. Alipomuona, Biblia inasema akambikiri. Wenzake waliokuwa katika maeneo sahihi hawajatolewa bikira zao. Kuna vitu ambavyo unapoteza hapo vina thamani mbele za Mungu, na Mungu anakuhesabu wewe ni mpumbavu kwa sababu kakupa kama alivyowapa wake zetu. Sio kwamba wewe ulikuwa hujapewa, umepewa, lakini umeachia. Wote mnataa, wote wasichana, wote ni watu, wote wazuri, wote warembo, lakini wewe mpumbavu. Mwambie jirani yako nakataa roho ya upumbavu. Mwambie mwenyewe nakataa roho ya kutokujitambua. Unajua vijana hapa ninao kanisani, kuna ambao wanajitambua, kuna ambao hawajitambui. Maandiko yanasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Hapo unakuta kijana linalala kuanzia saa 5 usiku linaamka saa 4 asubuhi. Anajifutafuta. Utafikiri disco joka. Fahari ya kijana ni nguvu zake. Toka asubuhi tumia nguvu zako upate pesa. Wewe unafikiri ninavyohubiri hivi sasa hivi mwenye miaka 70 naweza kuhubiri hivi? Unafikiri hivi? Eti miaka 70 sasa nakuja hapa nina jumbe 4. Nitafikia sehemu na blow mpaka nasema mchungaji, tunaona sasa hivi kama unaanza kuyumba kaa pembeni, lakini kwa sasa hivi nitakwenda hivi kwa miaka 30 au 35 ijayo. Sema amina. Kwa sababu hata uso wangu haulingani na umri wangu. Hiyo kuonyesha kwamba nitahubiri muda mrefu. Kaa vizuri, mwambie jirani yako kaa vizuri. Na hasa nyinyi ambao mjaolewa kaeni vizuri. Na hata nyinyi mliolewa kina mama kaa vizuri. Yaani unajua usisubutu mume wako akitaka kuangalia uso afu inabidi aone aibu kwa sababu anahisi kama kuna tombo tombo pale. Kaa vizuri, sema kaa vizuri. Na wewe kijana usikae ovyo ovyo, meno njano utafikiri ameungua, kumbe tatizo tuna mswaki. Kaa vizuri ili mke wako akikuangalia usoni anajisikia baraka, yani kumpata huyu mtu. Haikuwa kazi rahisi. Kwa sababu ushampata. Sema amina tena. Sema amina tena. Usijisahau, kaa vizuri. Wanawali kaeni vizuri. Vijana kaeni vizuri. Sio unaachia tu mshati huko huko pangu pangu pangu. Unajua wokovu uko ndani. Kwa hiyo Bwana mwenyewe anajua. Kaa vizuri. Mwambie jirani yako kaa vizuri. Piga makofi unasema amina. Mwambie jirani yako kaa vizuri mpendwa. Sio unakuwa payu payu, watu hawajui kwamba mwendawazimu au ni mtu amechanganyikiwa, ni mtu yuko sawa au yuko nomo. Uko nomo bwana. Unapita barabarani unatamanika, na sio dhambi watu kukutamani, kwa sababu hiyo kitu iko ndani. Wewe pia tunaweza tukaoa kama huwezi kutamani. Unaweza kutamani baadaye unapenda. Ingawa wengi wanatamani wanaingia kichwa kichwa. Usiingie kichwa kichwa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta nao. Shida ndio hiyo. Usipojua thamani ulio nayo unapoteza. Usipojua ubora ulio nao unapoteza. Na ndio maana kama unajua una elimu nzuri, unakwenda kufanya interview, watu wasikutishe.
Kwa sababu unajua kabisa mimi najua na naelewa. Wakikuletea figisi waambie niachie. Watakuita wenyewe. Kwa sababu watu wenye sifa kama yako ni wachache, wengi ni wapumbavu. Lakini wewe uko wise, ni mtu una hekima, ni mtu unajua jinsi ya kufungua kinywa, unajua jinsi ya kufungua biashara, unajua jinsi ya kufanya kazi, unajua jinsi ya kukaribisha wateja, unajua jinsi ya kuongea na bosi na kumhudumia. Wewe ni mtu wa thamani. Sema amina. Sema amina. Mstari unaofuata hapo tunaendelea kusoma, anasema mstari wa 4, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Weka mkono kichwani mwako, sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, yoyote nitakayofanya nitafanya kwa hekima, nitafanya kwa busara, nitafanya kwa maongozi ya Roho. Sitajuta kwa kufanya kwa papara, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amina. Nisikilize, haimuhusu Mungu kabisa. Amekupa akili, amekupa uzuri, amekupa usichana, amekupa kila kitu, alafu tena taa akuwekee na mafuta akuwekee. Maandiko yanasema Mungu alipowapa taa hakuwaambia wekeni na mafuta, kwa sababu inakupasa mwenyewe ujue ya kwamba taa hii nilionayo inahitaji mafuta. Sema amina. Sema amina. Unahitaji kujua baada ya kupata mtaji wapi unafanya biashara. Unataka mtu akupe mtaji, akutafutie sehemu ya biashara, akakununulia na vitu. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Ndio maana leo unakutana na watu wanasema, au unajua mchungaji, ilitokea bahati mbaya nikajikuta nimezalishwa. Sio bahati mbaya, ni ujinga. Nakwambia ni ujinga. Watu hawazaani kwa kutazamana hivi. Lazima kuna nguo zimeshojolewa. Mpigie yule mama anasema amina, wengine hamsemi na bado mwaka huu mpaka kieleweke. Hizi wiki zilizobaki ni kivumbi. Mwambie jirani yako ni kivumbi mpaka tukae sawa, tunaenda mwaka 2021. Hakuna mimba inayopatikana kwa kumrudia mtu macho. Pio mimba hamna. Ilitokea moja tu duniani ya Roho Mtakatifu. Wewe ukutumia busara ya uzuri wako kumshikisha adabu huyo kaka mpaka akuoe, kutumia busara, ukajikuta umetanua tu miguu. Hapo nimekwambia siku zote narudia, wanaume hawajaribiwi. Vinginevyo utatoa mimba, vinginevyo utakufa mapema, lenyewe linaendelea kudunda na tafuta mwanamke mwingine. Wanaume hawapati mimba, ila wanazo mimba viunoni mwao. Sisi tumebeba mimba viunoni. Ukitutalia tu unaharibikiwa wewe. Nakwambia kweli. Sasa usijaribishe. Wewe unashangaa tu wewe binti hujaolewa, eti kijana wa kiume anakwambia kunywa vidonge vya majira unaua uzazi wote, utazaa forever. Na unajisikia raha, ngoja ninywe nisipate mimba, kanisani wakijua itakuwa balaa. Si nataka kujua, wewe pata mimba zako utateseka mwenyewe. Sisi tuna watoto wetu bwana, tutawaangalia, tutawabusu, tutawaombea, na wewe beba wa kwako. Ala, mpigie makofi. Wanaume wote tuna thamani moja, wanadamu wote tuna thamani moja. Mungu alichoweka kwa yule kaweka kwako. Mungu alichompa yule kampa na yule, lakini inategemea unakitumiaje. Tatizo ndo liko hapo. Wanafunzi wote kwenye darasa la form 4 wote wana thamani moja. Hakuna anayefundishwa hapo afundishwi. Wote mkija darasani mnasikia wote, mnafundishwa wote. Lakini kuna mtu anatoka na 0 na kuna mtu anatoka division 1 ya 7 kwa sababu ya usikivu wake. Wewe unaitumia shule vibaya, unatakiwa ufike saa 1, eti unajifanya unadangadanga barabarani, unafikiri unawadanganya wazazi wako. Hiyo ni kukosa akili. Yaani watu wamekupeleka shule, alafu Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Tanzania. Tunasoma shule bure. Ile kupeleka watoto private ni kutaka kwetu. Tunataka mambo mazuri mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nilisoma bure na baadaye kaja ada ilikuwa kubwa. Ada ya kwanza nilikuwa nimelipa shilingi 20. Sema shilingi 20. Watu wachache hapa mliotumia shilingi 20 hapa. Lakini mimi nakumbuka nimetumia sumi si inaitwa senti 50. Nimetumia senti 50. Zile za tobo ndo sikutumia. Senti 50, shilingi senti 20 nimetumia, senti 10 nimetumia. Bwana asifiwe. Na maliza darasa la 7 ada ilikuwa 200 ndio imepanda. Na kwa taarifa yenu nisikilizeni nyinyi mlioko hapa.
Sehemu kubwa ya hizo ada nilikuwa nalipa mwenyewe. Sina baba wa kunilipia. Alishakufa mwaka 83. Kwa hiyo nikitoka shule, mama ananipa njugu nikauze, mama ananipa bigii nikauze. Narudi shule, naoga, navaa, napita sehemu nauza njugu. Usije ukaona hapa madhabahu nasimama ukafikiri mimi mtu poa. Mimi sio mtu poa, najua kutafuta hela. Tangu utoto mimi ni mpambanaji kama Daudi. Yaani ukinitoa hapa popote utakaponiweka mimi hela napata. Yaani hata usije ukadanganyika, oh, huyu bwana tufanye zengwe asiwe mchungaji. Niwe mchungaji siwe mchungaji, mpunga hapa lazima uwepo. Situmie akili yangu vibaya. Siwezi kuwa miongoni mwa wanaume ambao watakuwa wanabaki tu wanaombaomba, oh, leo nipe hichi, leo nipe kile. Hao wanaopata wanaume wa namna gani? Wana wanaume upi ambao mimi siko nao? Tena kwa bahati nzuri pia na mimi miongoni mwa watu warefu. Lakini hata ukiwa mfupi kama Zakayo, mbona Zakayo alikuwa tajiri na mfupi? Kwa hiyo wewe kama ni mfupi tafuta utajiri kama Zakayo. Kama ni mrefu tafuta kama nilionao. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako tuna thamani sawa. Tuna thamani sawa. Asikushike. Wewe una thamani kama wale. Na ukitumia thamani yako vizuri utafanikiwa. Nasema utafanikiwa. Maandiko yanasema kulikuwa na wanawake wenye vyeo. Nataka kanisa ili wanawake wenye vyeo. Umeelewa? Upo? Nataka wanawake wenye vyeo ambao tunatengeneza sisi wenyewe. Hao wenye vyeo wana mapembe. Wana akili kiasi gani? Tena wengine tulikuwa tunawashinda darasani. Ni ujanja ujanja tu. Sasa sisi tunakamata, tunawandoa, tunakaa kwenye nafasi yetu. Unajua mimi nawaambieni hapa, injili tu inanifanya nisiwe mbunge kwa sababu nimeamua kumtumikia Mungu, lakini nikiutaka na upata. Najua mbinu zote za kuupata. Nikae chama gani ni upate. Sema amina. Sema amina. Nasema sema amina. Wao sio zaidi ya sisi, wote ni sawa. Sema amina. Mimi mwambie jirani yako achana na ujinga bwana. Wewe una thamani sawa. Umepewa vipaji sawa, karama sawa. Yaani Mungu amekupa kila kitu. Shida yako ni jinsi unavyovitumia. Huvitumii vizuri. Tena kuna watu unawazidi vipawa lakini wana mafanikio kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu hutumii vizuri. Tumia vizuri taaluma yako. Tumia vizuri elimu yako. Mimi nasema nahubiri hapa Zanzibar, lakini mimi ni miongoni mwa wahubiri kama wale unaona wenye makanisa makubwa. Na ndio nakoelekea. Hapa injili itapigwa mpaka mtakaa juu ya bati. Kama nafasi hapa ndani haitoshi, mtakaa juu ya bati. Nawaambia mtakaa. Na muda sio mrefu dari watu watatoboa kushusha wagonjwa hapa. Paulo mtume akasema, kipi mlichokosa alichonacho mitume wengine? Kile ambacho Mungu alifanya kupitia Kefa akafanya kupitia Paulo. Hivyo hivyo Mungu anavyofanya kupitia wahubiri wengine atafanya kupitia mimi. Na dhamiri yangu imeshawishika. Kama nimechagua kazi, lazima miujiza anafanya Paulo na mimi nitafanya. Anafanya Petro na mimi nitafanya. Anafanya Yakobo na mimi nitafanya. Nasema nitafanya kwa jina la Yesu. Sitakuwa miongoni mwa wale wapumbavu. Sitakuwa miongoni mwa wale ambao kanisa halikui eti na sababu wewe, wao nipo kwenye nchi ya Waislamu ni wengi, kwani Wakristo hawapo? Hata nikusanya Wakristo nilete hapa. Lakini kanisa lazima likue. Lazima likue. Nasema lazima likue. Oh, najua sisi nini wewe? Wewe mwanamume wa namna gani? Wewe mhubiri wa namna gani? Unasema sisi nini? Watu wanahubiri Warabuni, unasema nini? Watu wanahubiri China, unasema Zanzibar. Wewe unasema nini bwana? Watu wanapiga injili duniani huko Kaduna, West Africa, kule Nigeria. Watu wanapiga injili huko Sudani na sehemu zingine, Chad na sehemu zingine. Unasema nini bwana? Hapo tunaweza tukapaza sauti mpaka majirani wanasikia. Wanakuja hao majirani wenyewe. Wala usio na wasiwasi, wanakuja. Hii injili wasipokuja watadondoka na mapepo wakiwa nyumbani mwao. Yaani kuna nguvu inakwenda inamshika mtu, inampiga, inampiga, inampiga. Watambeba, watamleta hapa hema hema. Hema hema, na mimi nasema mwekeni hapa sasa. Najua injili imepenya mpaka majumbani mwao. Na ndicho ambacho najua lazima kitokee kwa jina la Yesu. Lazima kitokee kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwa mikono ya mitume walifanya ishara, zilifanyika ishara za kupita kawaida. Na sisi ni mitume, na sisi ni manabii, na sisi ni wachungaji. Tunafanya kile Paulo alifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako una thamani ile ile. Jambo la kwanza, acha upumbavu na ujinga wa kushindwa kutumia fursa. Sema amina. Sema amina. Yaani fursa unayo, usichana unao, uzuri unao. Hebu Suzi simama, mpige huyu picha vizuri, kavaa vizuri. Wewe vipi bwana? Mbona kawia, mpige picha yule kapendeza. Hebu mpigieni makofi. Sasa si uvae kama hivyo. Maana mwenyewe kapiga nguo kidogo ina njano hapa, kaweka na kilemba cha njano. Hivi ndivyo inavyotakiwa nyewe wapendwa. Alafu namuona huku Lilian naye kavaa vizuri. Kitenge ndio kwenye kilemba chake. Usibebebebe vitu bwana ovyo. Jipange mpendwa, jipange mpendwa. Sema jipange. Unafikiri mume wa huyu akitembea barabarani ataona aibu? Leo unajisikia mama tangulia. Wewe tangulia mama. Unajua umeona tuna huko nyuma. Alafu nasema kijana katisha kati uone cha mtema kuni. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako acha ujinga na upumbavu wa kutokutumia fursa. Acha, tumia fursa iliyopo. Kama sasa utalii unakwenda, tumia hiyo fursa. Kama si biashara zinakwenda, tumia fursa. Mungu hakupi fursa bure. Anakupa kwa sababu anajua unaweza. Wewe ni mwalimu, tumia fursa, piga matishe. Unajua Kiingereza au Kiingereza, piga matishe. Unajua Kiitaliano, piga matishe. Unajua si Kifaransa, piga matishe. Alafu uone kama utakosa hela. Hii si ndio fursa? Lakini watu wengi unajua hawajui kutumia fursa. Na kuonyesha mfano kwa wale wanawali wenyewe ni mabikira, ni wanawali na wanataa, wakashindwa kutumia hiyo fursa. Matokeo yake alipokuja bwana harusi wakaachwa. Wapendwa, fursa zipo. Nasema fursa zipo, lakini wengi hatuitumii. Soma Wakorintho wa pili sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Wakorintho wa pili 6 mstari wa kwanza. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, yani Mungu, twawasihi, sikiliza hiyo, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Yaani kitu kimeletwa mikononi mwako alafu unakichezea. Fursa imekuja, unaambiwa mpendwa, unakwenda kufanya interview tarehe fulani. Tangu siku umeambiwa unakwenda kwenye interview, uombee hilo jambo, ufungi, uifanyie mazoezi, ufanye utafiti kwamba ninapokwenda pale nitaulizwa maswali haya, nitajibu vipi, nitavaa nini. Yaani unapata fursa alafu unaichezea. Yaani tangu mbali wakikuona wanasema huyu hawezi kufaa kuwa mfanyakazi wetu kwa sababu umechezea, lakini fursa umeipata. Paulo anasema na wasi msipokee neema bure, usipokee vipawa alafu ukashindwa kuvitumia. Usipokee, bora useme sitaki, kuliko Mungu kakujaza akili, kakujaza vipawa, kakujaza maarifa, kakujaza elimu, alafu unakaa tu nyumbani ufanye kazi. Achana huo ujinga. Watu wanapokupa mtaji wa biashara alafu unaanza kumega, unakula. Unajua tofauti ya watu ambao wote wanachukua mkopo. Mikopo ipo ya kina mama, inapatikana kama mjui, kwenye halmashauri kuna mikopo ya kina mama, kuna mikopo ya walemavu, kuna mikopo ya vijana. Ukijipanga unapata. Tofauti ya mtu aliyechukua mkopo huyu na huyu ni hii. Huyu akichukua mkopo, ili akiupata tu mkononi pa, cha kwanza kashafika dukani. Yaani nguo nilikuwa naitaka siku nyingi hii, sasa leo shetani atajua, kainunua. Kafika sehemu, yaani mimi hoteli sijawahi kuingia, leo nitakula huko. Anakuta mkopo kashauchezea wote. Baada ya muda anaanza kukimbia nyumbani, maana atadaiwa. Kuna tofauti na yule ambaye baada ya kupata mkopo tu anapiga magoti, anasema Mungu, hii pesa nilikuwa naisubiri, mradi nilikuwa nimeamua kufanya ni huu, nataka Mungu unipe nguvu, nataka Mungu unipe hekima, maana mama lishe sio peke yangu, wapo wengi, baba lishe sio peke yangu, wapo wengi, lakini nifanye kuwa na upako wa ubaba lishe, nifanye kuwa na upako. Halafu baada hapo anaingia masokoni sasa, ananunua vitu vinavyohusiana na business aliyokusudia kuifanya, na anafanya ile biashara Kwa taarifa yako, ndani ya mwezi mmoja anaanza kuona faida. Watu wengi, kina mama wengi leo wanakimbia kimbia kwenye vikoba, wamekopa kopa, kwa sababu walipokopa hawakwenda kufanya biashara. Fursa wamepata, lakini walipokopa wameenda kulipa madeni ya vitenge, kwa sababu akipita muuza vitenge mzuri kachukua. Yeye anasikia ukikopa 50,000 mwisho wa mwezi, ukilipa keshi 40,000. Kwa ujinga wake anaona mwisho wa mwezi mbali mbali, kwa wewe uliokopa, kwa aliyekopesha sio mbali, mwisho wa mwezi utafika tu. Kwa hiyo unakuta akapita mwenye kitenge kachukua, kapita mwenye viatu vizuri kachukua, kapita mwenye vibajaji kachukua. Mwisho wa mwezi anakuta ana deni laki, na fedha alionayo ni ile ile ya vikoba. Inabidi sasa watu wamekuja wakali, awape ile hela. Akiwapa hana cha kufanyia biashara. Fursa alipata, lakini alikuwa na upumbavu wa kuitumia, alikuwa na ujinga wa kuitumia. Mwambie jirani yako, tumia fursa vizuri. Umepewa mtaji, utumie vizuri. Umepewa uzuri, utumie vizuri. Umepewa urembo, utumie vizuri. Umepewa karama, zitumie vizuri. Umepata elimu, itumie vizuri. Unaelewa mambo kuliko wengine, tumia vizuri. Sema amina. Sema amina. Wangapi watatumia vizuri? Nasema wangapi watatumia vizuri? Kuanzia leo badilisha. Umepata kibali, bosi wako anakupenda, tumia hiyo fursa vizuri. Unakuwa mnyenyekevu zaidi. Bosi alikuwa anakupenda kwa sababu unafika kazini saa ngapi? Saa 1. Baada ya kupewa nafasi kubwa, unafika kazini 12:30. Unakaa unamsubiri bosi. Bosi akifika, wengine wamekaa kule, unamwahi kwenye gari, unamfungulia mlango. Karibu bosi wangu. Moyo wake unazidi kukupenda. Mwisho siku ya mwisho wa mwaka, anapochagua wafanyakazi bora, namba 1 ni wewe. Tuzo unapata wewe. Unajua bwana, kumnyenyekea bosi ni kujipendekeza. Huo ni ujinga. Jipendekeze kwa bosi wako. Usimpelekee tu maneno ya kiuniuni, usimpelekee umbea, lakini mtumikie. Mwambie jirani yako, tumia fursa. Watu wengi hawajui kutumia fursa. Yaani leo hii kama ukijua kutumia fursa, utajikuta unapendwa, watu wanazidi kutoa vitu vyao wanakupa. Lakini umepewa tu taa moja utii mafuta, nani atakupa ya pili? Muulize inako, nani atakupa ya pili? Moja tu. Yaani umeitwa tu mara moja kupewa kikazi, umeambiwa nenda darajani, umeenda mara ya kwanza, alafu unaenda mara ya pili, nishachoka. Umechoka eh? Haya tutaona. Ndio imekwisha. Umeelewa? Mwambie jirani yako, acha ujinga kutokutumia fursa. Ukipata nafasi ya kutumia fursa itumie, na utaona matokeo. Mungu ameweka karama, ameweka vipawa, ameweka fedha, ameweka uelewa ndani yako kama walionao wengine, utumie vizuri katika jina la Yesu. Jambo la pili, hekima na akili ya kutumia unapoziona fursa. Sema amina. Hekima na akili ya kutumia unapoziona fursa. Maandiko ni mengi, nasoma tu andiko moja moja. Tazama katika kitabu cha Mithali, kina mama, hebu hiyo muiangalie vizuri, tena hasa mlio katika ndoa. Akili na hekima ya kutumia fursa. Mithali 31. Mithali 31. Nitasoma mstari kuanzia wa 10. Umeshafika hapo? Mithali 31 kuanzia mstari wa ngapi? Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Hapatikani. Mwambie kijana fulani, mke mwema hapatikani kirahisi. Huwezi kuwakuta mitaani wanazurura zurura tu, wajabu ajabu, hawapatikani. Wake wema wana thamani. Yaani ukiwa na mke mwema ana thamani, anatunza watoto wako, anakutunza na wewe mume wake, anakujibu. Au ukimwita mama anajibu bwana. Ukimwita mama anasema nipo hapa kwa ajili yako. Hey. Kuna watu wanafaidi maisha. So wanaitana hani si nini, hamna kitu hao. Hawa asali si chumvi. Hiyo ya mdomoni. Biblia inasema kama vile Sara alipomuitikia Ibrahimu Bwana, sema amina. Oh, kumwita mume wako Bwana ni kutawaliwa. Wewe umekosa hekima. Wanaume wenyewe siku hizi wakukutana nao hao. Ukikapata kamoja kaweke kwa puni.
Kalichookoka, kalichokaa vizuri. Sema amina. Sema amina. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Nazungumza na wanawake wote mnayetufuatilia kupitia Mvua za Baraka. Thamani yako inafanana na mwanandoa yoyote. Umesikia hiyo? Anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita marijani. Moyo wa mumewe mwamini, wala hatakosa kupata mapato. Nilisikia juzi mkuu wa mkoa wa Mbeya anasema wanaume wa Mbeya mnapenda kulelewa. Kwa taarifa yake akasome Mithali. Akasome Mithali. Wanawake mna jukumu la kutumia akili na kufanya mambo. Mwanamke usidanganywe kwamba wewe mme wako ndio anapaswa kutafuta wewe ukae. Huo ni uongo. Nasema huo ni uongo. Sio kwamba ubweteke, sio kwamba unalala ndani ya kitambi chako tu unapiga piga miruzi kijiweni unacheza karata. Mwanamume anatafuta, mwanamke anatafuta, alafu mnaleta pamoja. Sema amina. Nasema mwanamume anatafuta na mwanamke anatafuta, lete pamoja. Sema amina. Moyo mumeo mwamini, wala hata kosa. Huyo mwanamke mwema hata kosa kuwa na nini? Kuwa na nini? Mapato. Mstari wa 12, umtendea mema wala si mabaya huyo mumewe siku zote za maisha yake. Huyo mwanamke utafuta sufu ya kitani, hufanya kazi kwa mikono na kwa moyo. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku. Wanawake wa siku hizi wanaangalia mitandao tu, tamthilia, alafu kuamka saa 4 mate mpaka huko, kuoga saa 7 mchana, yaani mpaka mume hana hamu ya kula. Haya naweza kusema siku nyingine. Biblia inasema mwanamke anaamka usiku haujapambazuka. Wala. Ndio maana tumepewa mfano wa wanawali 10. Mwanamke halali mpaka jua limewaka huko juu, mpaka bati limepata moto na sasa leo joto. Biblia inasema uamka mapema. Kama una mkeo mvivu, kuanzia leo kwa jina la Yesu, usingizi wa Jumapili kuamka Jumatatu, lazima aanze kuamka kabla ya wewe. Nasema lazima aanze kuamka kabla ya wewe. Biblia inasema uamka mapema, uleta chakula kutoka mbali, tena uamka mapema kabla ya usiku haujafanya nini? Haujaisha. Uwapa watu wa nyumbani mwake nini? Chakula. Sio mama ambaye dada, mchemshie baba yako chai. Dada, ushapiga leo. Dada, angalia kwenye friji pale kuna maziwa, mchemshie baba. Wewe mwanamke wa namna gani wewe, mpumbavu wewe. Wewe mjinga tu. Habari ndio hiyo. Haambiwi msichana baba chemsha maji, mama, dada. Sasa anageuka katika roho, ameshageuka. Huyo msichana ndio huyo mume wako. Kwa sababu ndiye anamchemshia maji, ndiye anampigia chai, ndiye anamwandalia chakula. Sasa siku mume wako akaamua kubutua kule, usikasirike. Mjinga wewe. Atabutua siku. Alafu lia jamani, mume wangu kachukua msaada wa kazi. Yeah! Ndiye anayempikia chai, ndiye anayemwandalia maji ya kuoga, ndiye anayempigia pasi, ndiye anayemsafishia viatu, ndiye anayefanya kila kitu. Wewe umekaa na misimu yako tu unaangalia ndombolo ya solo, sijui bongo flava, sijui mtu. Ah, wewe. Yaani mchungaji, tamthilia ya Kifilipino na ya kibisi, sijui hata tamthilia moja zinaziaga wapi? Sina time. No time for tamthilia. I have time with my family. I have time with my church. I have time for money. Sema amina. No time for tamthilia. Ujinga mtupu. Mdada unamkuta. Yaani ikitoka Yondo inakuja nenda. Na visichana viko hivyo. Visichana viko hivyo. Biblia inasema uamka asubuhi, uwapa wafanyakazi chakula. Mama mwenyewe ndio anasimamia chakula cha wafanyakazi.
Anahakikisha chakula kimepikwa, wote wamekula, mama ndio sasa anapata amani. Asubuhi ameshamwambia dada, chakula hiki ndio nitakachokula leo, mimi nakula zangu kazini, mtafanya hivi, lakini atahakikisha anawahi kurudi kabla mumewe hajafika ili apate chakula. Piga makofi kwa amina hiyo. Uwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Yaani wale ambao ni wadada wanamsaidia huyu mama wanapata haki zao kwa uhakika. Yaani huyu ni mama anajua kutumia nini? Fursa. Sasa ngoja hapo sijamaliza. Mwambie yako mchungaji hajamaliza. Tulia. Mwambie yako tulia. Bila shaka leo mtanipa kabisa zawadi. Yaani nawafundisheni vitu vizuri hivi. Halafu mnaniacha hivi. Ah, mniache hivi. Nasema mniache hivi. Nasema mniache hivi. Maana Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, na ninaye Roho ndani yangu kwa jina la Yesu. Twende taratibu, hakuna haraka. Mstari wa 16. Kina mama peke yenu nisomeeni. Hii ni ya kwenu peke yenu. 1 2 3, kina mama, mstari wa 16. Hey, sema tena. Kwa mapato ya mumewe. Kwa mapato. Jamani, Mithali 31:16 ni yako. Sema ni yangu. Sema ni yangu. Baba, hatuna nyumba. Baba, tena usinisumbue. Sina interest na nyumba, na interest ya kuwa na magari mazuri. Wewe kama una nyumba, una interest na nyumba, mke wangu, nunua kwa mapato yako. Hata zile ninazokupa weka weka. Meki meki. Anasema huyu mwanamke anayejua kutumia hekima. Kumbuka tumesoma Mathayo 25, anasema kuna wanawali watano wapumbavu, watano wenye busara. Na hapa anamtaja mwanamke mwenye busara. Biblia inasema analiona shamba, analinunua kwa mapato ya mikono yake. Kama mkeo ni mama wa nyumbani, mwanzishie biashara ya kufanya. Nyinyi wanaume mnanisikia? Nyinyi wanaume mnanisikia? Unajua pia kidogo nikosa gari natenyuka tenyuka hivi sana. Unaishije mwanamume una hela? Yehova. Alafu nasikia ndo akamwambia, tunapitia kama Ayubu. Mimi sio Ayubu. Mimi naitwa Gaudence. Ayubu na yake achana naye. Usinibebeshe mizigo. Beba mwenyewe. Unajua kuna watu wanavutaga vitu ambavyo havitakiwi kuvutwa. Mtu mmoja akaniambia, unajua Mungu huwa anatumia kukupiga. Aya, sio kwangu. Atafute watu wa kuwapiga. Kwanza ngoja niwaambie, nitakuja kufundisha hapa Jumapili moja. Biblia inasema kwa dhabihu zako sitakukemea. Mungu ampigaji mtu anayetoaga zaka. Mungu ampigaji mtu anayetoa dhabihu. Mungu ampigaji mtu. Yaani hiyo kupigwa unaitaka mwenyewe. Hivi mke mwema anapigwaje na mume wake? Hilo dume itakuwa ni dume labda kashakuwa shetani. Yaani wewe rafiki yangu unampenda mke wako, unamfeel, unajisikia raha kuwa naye, unaweza kumpiga? Eh? Yaani mwanamke kwa mapato yake amenunua kiwanja. Anakwambia mume wangu twenzetu ukawe shahidi. Amen. Anapofika pale inaandikwa Mr. and Mrs. Mihungo kwa fedha ya mama. Najisikia kuishi muda mrefu. Najisikia kuishi muda mrefu na huyo mwanamke. Asife nisife kwa jina la Yesu. Raha tu. Mara siku surprise, baba, twende kwenye showroom fulani, nimeona kuna gari nzuri. Twende baba, twende. Unafika pale unaangalia gari ya kwanza, gari ya pili, gari ya tatu, baba mimi nimependa hii. Ah, mama umejuaje? Niliangalia kwenye mtandao, nikaona kagari yako mume wangu kikaa hapa kwenye steering. Alafu mimi nikikaa hapa kushoto, yani tunaongeza watoto. Umesikia baba? Yaani najisikia kuishi, sio kujisikia kufa. Kagari kananunuliwa. Sasa baba, nilishaongea na huyu mtu nitakuja na wewe. Sitaki ijulikane mimi ndio nimetoa hela. Twende tukazungumze, tufike mwisho milioni 20. Umesikia mume wangu? Haya twende. Mzee unaweka mkono mfukoni, unachukua funguo ya gari unakuja nayo. Hey, shilingi ngapi? Ah, mzee milioni 25, 25 umeweka 17 chukua. Kumbe mzigo utatoka kwenye akaunti ya mama.
Sema amina. Sema amina. Si mke wangu mimi, wa kwako. Unaona wivu? Mwangalie. Una mpango wewe. Oh, wa kwako na wewe. Biblia inasema uliona shamba akalinunua kwa mapato. Kina mama, fanyeni kazi. Mwambie mmeo akupe mtaji, fanya kazi. Mwambie baba, tafuta mtaji, nataka nifanye kazi. Uangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, upanda mizabibu. Haleluya. Sinaweza nikaishi hapo leo. Sinaweza nikaishi hapo. Au nataka vitu? Haleluya. Naomba niishi hapo. Simama tuombe. Nina dondoo ya tatu lakini najisikia tuombe. Nitakupa vitu bado vizuri. Amina. Amina. Nataka wanaume wa kanisani mjisikie kuishi na wake zenu. Na wanaume tujisikie kuishi na wanaume tujisikie kuishi na wake zetu, afu wanawake wajisikie kuishi na waume zao. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nilichokiacha ni jambo la tatu ambalo nitalizungumza wakati nataka tuombe. Mtazamo wa kuziona fursa kama Caleb na kugeuza jambo la kinyume kuwa jema. Biblia inasema Caleb walipokwenda kupeleleza nchi, yeye aliona, maana kuna upande wa wanawake nimesoma kwenye kipengele cha pili, sawa? Lakini kuna upande wa sisi wanaume. Mwanamume wakati wote Mungu anataka kukutumia kwenye familia, kwenye mambo magumu. Wakati inaonekana wingu zito, kuna hofu, wewe ndo baba unapaswa kugeuza hilo jambo. Yaani mtazamo wa mwanamume ni kwenye mambo magumu, yaani mama anataka kuelemewa, baba anaingia. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 10, sura ya 12 mstari wa 10 anasema hivi, nafurahia udhaifu, maana niwapo dhaifu ndipo ninapokuwa na nini? Na nguvu. Ndio mwanamume anasimama hapo. Wakati wamekwenda kupeleleza nchi ya Kanaani, watu wote wanaogopa. Katika Hesabu sura ya 13 mstari wa 30, Biblia inasema Kalebu akasimama akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara, tunaweza kushinda bila shaka. Kazi ya mwanamume ni kumtuliza mkewe, kumwambia mama, tulia, usimwogope mamangu mzazi, usimwogope babangu mzazi, usiogope mawifi zako, mimi na wewe tunakwenda pamoja na tunashinda pamoja. Nitakuja kukufundisha mwanamume jinsi ambavyo unatarajiwa na Mungu uingie kwenye mambo magumu ya familia. Mtazamo wa mwanamume ni kuvigeuza vitu vya kinyume kuwa vitu chanya mbele za Bwana, kuwa vitu vinavyowezekana. Anarudi mama anasema biashara imeharibika. Unamsikiliza mkeo alafu unamwambia kabla sijaongea acha tuombe. Unamshika mkeo mikono. Yale maneno unayotumia kwenye maombi yanamtosha kumtia moyo mama. Ukimaliza tu maombi, pa mama anasema imekwisha. Mpo? Mpo? Nitazungumza. Mungu amekupa kitu, kitumie kwa mafanikio. Umepewa karama, umepewa vipawa, umepewa elimu, umeaminiwa ofisini, umeaminiwa sio hotelini, umeaminiwa kwenye biashara. Wewe ndio mtu ambaye Mungu anakutarajia utamalaki. Mungu aziinue familia za aina hiyo hapa kanisani. Mungu awainue watu wa aina hiyo hapa kanisani. Wakati mambo yanatibuka, yanavurugika, anasimama mkaka anasema vitakwenda sawa. Sema amina. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Sitakuwa miongoni mwa wale wapumbavu, nitakuwa miongoni mwa wale wenye busara. Nitaziona fursa na nitazitumia, nitazitumia. Niwezeshe Bwana, kwa jina la Yesu. Sema amen. Mungu, ninawabariki watu hao. Hawa ni watu wenye hekima. Imeandikwa katika Yakobo, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Baba, katika jina la Yesu, kanisa hili halitazaa watu wapumbavu. Kanisa hili halitazaa watu wajinga. Kizazi chetu cha kiroho ni cha wenye busara.
Kizazi chetu cha kimwili ni chenye busara, zitaonekana fursa zitatumiwa. Wanawali wa kanisa hili hawatanajisiwa, mabinti wa kanisa hili hawatanajisiwa, na wale ambao imetokea bahati mbaya watakaswa kwa damu ya Yesu, watakaswa kwa damu ya Yesu, watakaswa kwa damu ya Yesu. Wakina mama wa kanisa hili wataziona fursa na kuzitumia, wataaminiwa na waume zao, wataaminiwa na familia zao. Mungu inua kina Abigaili, Mungu inua kina Abigaili wa Karmeli ambao waliokoa maisha ya familia. Mungu inua kina Esa, Mungu inua wakina Debora. Tazama wanaume wa kanisa hili, inua wakina Yoshua mwana wa Nuni, inua wakina Kalebu mwana wa Yefune, inua wanaume ambao wanajua kutatua matatizo mazito katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe mwanamke, mumeo atakuamini. Ewe mwanamume, mkeo atakutii, na utakuwa baraka mmoja kwa mwingine kwa jina la Yesu. Watoto wenu watafurahia kuwa na baba kama wewe. Watoto wenu watafurahia kuwa na mama kama wewe. Hawatajuta kwa jina la Yesu, hawatajuta kwa jina la Yesu. Lolote mtakayotia mkono likafanikiwe. Mashamba mtanunua, majumba mtajenga, magari mtanunua, na mtafurahi maisha kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mawazo ya kifo mapema. Mtatamani kuishi miaka 120, mtatamani kuishi miaka 110, maana utamfurahia mkeo wa ujana wako, maana utamfurahia mume wa ujana wako. Nasema utamfurahia. Baraka hii ikae juu yako kwa jina la Yesu. Jehova, waliotufuatilia kupitia mvua za baraka, wale wanawake wana thamani sawa na wanawake wengine, wape hekima kutumia zile fursa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nyumba zao, kuleta mafanikio kwenye nyumba zao. Wanaume wanaotusikiliza, wape hekima kama wale wengine, watumie zile fursa ambazo watazitumia kwa ajili ya baraka zao, kwa ajili ya familia zao. Nasema asante kwa kila mmoja anayesikia ujumbe huu amebarikiwa. Unaposikia sauti umebarikiwa. Unaposikia sauti umebarikiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Sema mtu huyo ni mimi. Mwenye hekima ni mimi. Mwenye maarifa ni mimi. Mwenye busara ni mimi. Katika jina la Yesu.